Swala zima la michezo, sekta ya michezo na utamaduni ni jambo ambalo wilaya ya Arusha inatoa kipaumbele juu ya michezo na utamaduni. Kama vile ambavyo mnaona viongozi wetu wa serikali ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla amekuwa mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba tunaisimamia michezo ili Arusha tuje tuwe na utalii wa michezo. Na hili linawezekana kwa sababu tumejipanga vizuri kama ifuatavyo. Kwanza tumehakikisha kwamba tutakuwa na timu ya ligi kuu, yani NBC 2026. Mkakati huu umeanza kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi kupitia timu ya Mbuni FC iliyopo ligi ya Champion sasa hivi. Kwa hiyo tunazungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili amelisimamia na yuko tayari kuhakikisha kwamba timu hii itaingia mashindano ya ligi kuu ifikapo mwakani. Lakini pia tumeanza mkakati wa kuhakikisha tunakuwa na viwanja vya michezo bora kabisa ndani ya jiji letu la Arusha. Lakini hii pia tumepata support ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba jiji linakuwa na viwanja vya kisasa ambavyo vinaweza vikatumika katika mashindano yetu ya AFCON ifikapo mwaka 2027, lakini pia kwa mkoa kwa ujumla. Na pia tunahakikisha tunatumia fursa hii ya utalii na mashindano ya AFCON yatakayofanyika mwaka 2027. Ni kweli ni kwamba sio jambo ambalo litafichika baadaye. Hapa baadaye ni kwamba AFCON italeta wageni sana. Na wageni hawa ni lazima sisi wenyeji tuchangamke na fursa hii, kwa maana ya kwamba kila mmoja akae katika hali ambayo anaweza kujiweka kusaidia utalii ufanyikeje. Mojawapo ni amani na utulivu, lakini pia shughuli tunazozifanya lazima zilingane na watu ambao watakuja katika mashindano hayo ifikapo mwaka 2027. Mpango wa kuweka mkakati wa kutumia vyama vyote vya michezo vilivyopo jijini Arusha, kuhakikisha kila chama kinahakikisha tunakuwa na timu ya kiwango cha kitaifa, ili kuhakikisha jiji letu linakuwa na timu ya viwango vya kitaifa, kutangaza utalii na kuongeza kipato kwa wananchi wetu wa Arusha. Lakini pia kuhakikisha tunajenga afya za wakazi wa Arusha kwa kuanzisha jogging na kuisimamia ili wananchi wa Arusha wajikinge na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia tunasimamia kwa ufanisi mashindano ya riadha ya kimataifa, yani Swahili Marathon 2025. Na maeneo haya tumefanya mengi. Kila marathon tunayoleta ina maana ya kwamba kwanza kujenga afya za wananchi wa Arusha, lakini pia kuvutia watalii. Watalii wanakuja kwa wingi, labda ameamka lakini anataka mahali pa kuchangamka kwa kufanya jogging. Kwa hiyo hii kwenye Arusha jiji tumeweza kufanya vizuri na tunaendelea kufanya kwa kushirikiana na vyama vya michezo. Lakini pia kufufua vyama vya michezo vyote kuhakikisha vinasajiliwa kisheria. Hii nitoe wito, kuna vyama vya michezo mbalimbali ambavyo bado havijafikiwa hatua ya kusajiliwa kisheria. Sisi kwa sababu tumedhamiria kuwa na michezo Arusha yenye wana michezo, tuhakikisha tunavipokea vyama vya michezo na kuvisajili haraka ili viweze kuendelea na jitihada kwa pamoja. Lakini pia nizungumzie mpango kazi maalum wa Arusha kuwa mwenyeji wa AFCON kwa kifupi. Ujenzi wa uwanja wa AFCON eneo la Omot, mradi huu unatekelezwa chini ya mkandarasi China Railway Construction Engineering Group, lakini hadi sasa mradi huu unaenda vizuri, umefikia zaidi ya 60%. Kwa hiyo tayari tuna uhakika wa kuwa na kiwanja cha michezo cha AFCON ifikapo mwaka 2027. Lakini pia fedha zinazotumika Lazima tuwe wazi, ni shilingi takriban bilioni 347 zitatumika hadi kukamilika kwa uwanja huu. Kwa hiyo eneo hili tunaenda vizuri na halina shaka yoyote. Lakini pia sehemu kuu ya mpango kazi ni kuhakikisha miundombinu ya michezo inakuwepo, yani kukamilisha ujenzi wa uwanja wa Arusha kufikia viwango vya CAF. Yani jiji tunajenga uwanja wetu wenyewe kupitia halmashauri, tutahakikisha unakuwa na viwango vya kuridhisha, yani CAF na FIFA. Lakini pia uboreshaji wa viwanja vya mazoezi mbalimbali tulivyo navyo, maegesho, vyumba vya habari, huduma za dharura na mawasiliano katika viwanja vyetu vilivyopo. Lakini pia tunaweka vifaa vya usalama wa kisasa, njia bora za usafirishaji wa mashabiki na timu. Tunatengeneza barabara kule, tayari mkakati na mchoro upo wa mipango miji kuhakikisha barabara zinapitika kwenda kwenye viwanja vya michezo. Lakini pia maboresho na muonekano wa tukio lenyewe ni kwamba tunataka tumeshaanza mikakati ya kuwa na mabango na matangazo ya AFCON maeneo yote ya jiji. Lakini pia kutengeneza nembo na kauli mbiu maalum ya Arusha kwa AFCON. Hili jambo linahitaji ubunifu na kuwashirikisha wataalamu mbalimbali ili tuwe na icon yetu tunaotembea kama Arusha kutangaza AFCON. Lakini pia kupamba mji kwa taa, bendera, sanaa za mitaani na mapambo ya kitamaduni. Mtaona mazoezi mbalimbali tumefanya siku za nyuma yakionyesha, yakiashiria tunakokwenda wapi. Tumekuwa na matamasha mbalimbali, lakini tumeongeza maeneo ya keep left kuweka alama fulani. Sasa tunaongezea, tunaitangaza AFCON ili itakapofika 2027 kuanzia sasa